Kama huu ambao umetengenezwa Tanzania na una alama ya GSM 70, umeona hapa, approved na TBS, mtengenezaji jina lake lipo.
Huu sawa sawa. Lipo.
Sasa huyo akikamatwa, tunajua nani alitengeneza mfuko huu. Kwa hiyo ni rahisi kurudi kwake na kumwambia arekebishe viwango ambavyo vile vinavyotakiwa.
Sawa sawa.
Sasa huu ni mfuko huu hautumiki mara moja, unaweza kutumika zaidi ya mara tatu au mara nne. Kwa hiyo hata wewe ukiwa nyumbani huna haja kununua mfuko wa single use, unanunua mfuko huu unaotumia hata wiki nzima. Na mfuko huu ni rafiki kwa mazingira, sababu unaweza tena ukau recycle na ukatengeneza mfuko mwingine. Na yote haya yanafanywa hapa kwetu Tanzania. Sasa hivi mjini mifuko hii imezoeleka sana. Wananchi wengi wanafikiri mfuko huu sasa ndio mbadala wa mfuko wa rambo, wa mfuko wa plastiki. Huu ni mfuko uliokatazwa kuja Tanzania. Hauna kiwango kilichowekwa, hakuna jina la mtengenezaji, na mfuko huu ukiutizama ni unatumika mara moja. Huu ni uchafuzi wa mazingira. Mfuko huu hautengenezwi Tanzania. Mfuko huu unatoka nchi jirani, unavuka mipaka kwa njia za panya, unaletwa nchini Tanzania na unauzwa kwa bei rahisi, na kwa kufanya hivyo inaua viwanda vyetu nchini Tanzania.
Na mmeshindwa kuzuia.
Vinazuiwa na tumekamata. Juzi TRA walikamata tani 7 kwenye mipakani mwetu. Tulishakamata mifuko mingine kwenye mipaka maeneo mengine nchini mwetu. Sasa tatizo tumepata mifuko kama hii, licha kwa hauwezi tena kuirecycle, mifuko kama hii hailipi kodi, inaingia kwa njia za panya. Sasa huyu mwenye kampuni ya Kitanzania anayechangia kodi Tanzania anabidi afunge biashara yake.
Kwa sababu
Hawezi kushindana na biashara ambayo mifuko kama hii inaingia bila viwango na inaingia nchini bila kufuata taratibu zilizowekwa.
sawa.
Sasa hivi umekuja mtindo, wataalamu wamebuni kutumia mifuko kama hii ya plastiki. Kwa sasa ni mifuko ya kubebea bidhaa. Mifuko kama hii imepigwa marufuku. Mifuko kama hii imeruhusiwa kufungashia bidhaa, kwa maana kama ya sukari, imefungashio cha korosho, karanga, ubuyu, spices, inakaa dukani tayari imekuwa sealed.
Sawa.
Haiwi kama wewe Bwana Jamali unakwenda sokoni unapimiwa nyanya namna hivi. Hii hairuhusiwi.
Sawa sawa.
Kama atauza nyanya zake zimeshafungwa, inaruhusiwa. Sababu mifuko kama hii hairuhusiwi kwa sababu nyingi sana. Kwanza, haikidhi viwango vya afya. Mifuko kama hii nayo ina viwango vyake vya microns 30 na ina lebo ya mtengenezaji, ina kiwango cha microns 30 na imepita chini ya imepitishwa na mamlaka zinazohusika za TBS, iko salama kubeba bidhaa ya chakula.
Ndio.
Mifuko ambayo haiko salama kama hii ina hatari ya kusambaza maradhi. Kwa maana mifuko kama hii ambayo inaitwa tubing inatumika kubebea bidhaa za chakula ni makosa. Sasa kuna zingine zile utakuta wanabebea karanga au wanafungashia karanga. Wanachokifanya kama hivi, sababu ziko nyembamba, wanapuliza ili kupata excess ya kutia vyakula. Wakati wanafanya hivyo, inawezekana, na mara nyingi tumeona yule mtu ni mgonjwa, ana TB, ana maradhi. Maradhi yale anayatia kwenye mfuko huu. Mfuko huu unabebea kile chakula, unakwenda nyumbani, wewe na watoto wako wote mnajikuta mmeathirika na maradhi. Na serikali yetu inatumia gharama kubwa sana kuhakikisha Watanzania wako salama kiafya. Kwa hiyo hatutaki kupoteza pesa nyingi kutibu maradhi ya kujitakia. Tunataka tutumie pesa nyingi za kodi kuendeleza taifa letu.
Kwa hivyo kuna hilo jinamizi sasa hivi la mifuko hii ya ambayo si haina viwango vya shirika la viwango hapa nchini, iko mitaani kwa kiasi kikubwa.
Iko mitaani kiasi kikubwa, na
Sasa mnafanyaje Mheshimiwa Waziri? Na hilo ndio jukumu lako hilo.
tunaendelea. Kwanza tunaendelea na elimu. Kitu kikubwa sasa hivi tunataka kukamata waingizaji, wasambazaji, na tunawapa onyo.
Kusambaza na kuingiza mifuko ambayo haina viwango, adhabu yake ni faini ya milioni 20 na haizidi bilioni 1 au kifungo cha miaka 2. Tuna vile vile tunapambana na wauzaji au mtu anayehifadhi. Ukikutwa na mfuko kama hii dukani mwako unahifadhi, adhabu yake ni faini ya shilingi milioni 5 na haizidi milioni 50 au kifungo cha miaka 2. Ukikutwa barabarani umeshika mfuko kama hivi, kuna adhabu ya papo kwa hapo ya 100,000 isiyozidi 500,000 au kifungo cha miezi 3.